مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله قيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya hutuba hii ya ufunguzi, unwani ya hutuba yetu ya leo itazungumzia al-istiqamatu hiya falahun wa saada, kwamba hakika istiqama ni msamiati wakati mwingine watu huchukulia katika mafuhumu ambayo sio sahihi. Sasa nakuomba leo tusikilize ahlul ilmi, wanachuoni, maswahaba, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzaje nini maana ya istiqama. Awali ya yote ndugu zangu, uswi nafsi, ninaihusia nafsi yangu kwanza kabisa, lakini nakukuhusia wewe unaonisikiliza, bitaqwa Allahi azza wa jalla, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna fi taqwahu, kwa sababu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, salahu dunya wal akhirah, ndiyo sababu ya wewe kufanikiwa, kufuzu dunia na akhira. Kwa hiyo nakuhusia sana kumtii, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, enyi ndugu zangu watukufu, annasu fi hadhihi dunya, watu katika hii dunia unayoiona hii, lazima awe ni mmoja baina ya makundi mawili, imma ghafilun, ima utakuwa ni katika watu ghafilun, walioshikwa na mughafala, maana yake waliojisahau, ambao asiru raghabat, ambao wametekwa na mahitajio yao, wamekuwa ni watumishi wa kidunia, wamekuwa ni watumishi wa shahawati, wa matamanio, lakini wamekuwa ni watumishi wal amani, yani kujipa matarajio bila kazi, lakini wamekuwa ni watumishi wal amal, wamekuwa ni watu wa mipango mingi, lakini maabudi, pamoja na kuwa mbali, an manhajillahi, kunako utaratibu na silabas na mfumo ambao ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala pale alipomwambia Nabii Adam, akamwambia ihbitu, tokeni, teremkeni humu, fa imma yatiyannakum minni huda, hakika utakuijieni mwongozo kutoka kwangu. Sasa watu ghafil au walioghafilika, yani wao wamekuwa ni watumwa wa matumizi yao, wa mambo yao, raghabati, yani yale wanayoyatamani, wanayoyafikiria, lakini wamekuwa ni watumwa wa matamanio yao, yale wanayoyataka wao wanataka ndio yafanyike, lakini wamekuwa ni watumwa wa mipango isiyoisha, Lakini pamoja na kuwa mbali na hilo, ndo baya zaidi, kuwa mbali na Qur'an, kuwa mbali na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mbali na mwenendo wa wanachuoni wetu. Sisemi salafu swala, yawezekana watu ikafahamika vibaya, wanachuoni wetu waliotangulia. Lakini pia pamoja na kukengeuka fil aqwal, katika maneno yao, wal af'ali, na vitendo vyao. Wakisali wanasali wanavyofikiria wao kwa muda wao wanaoutaka, wakisema wanasema wanavyofikiria wao. Hao ndio kundi namba moja ambao ndio wengi katika ulimwengu huu. Lakini ima wewe utakuwa ni mu'min mustaqim, ambao ndio hutuba yetu ya leo. Ima utakuwa wewe ni mu'min ambao mwenye msimamo, mwenye istiqama fi awamirillah, sio kwenye misimamo ya matamanio, misimamo ya jazba, misimamo ambayo haimo katika Qur'an wala katika Sunna. Kuna watu yana anafikiri msimamo ni jinsi anavyofikiria yeye. Yana akiambia ili msimamo bana, huu ni msimamo, lakini msimamo wako uko ndani ya Qur'ani, msimamo wako Allah mtume ameufundisha. Imma mustaqimun, ima itakuwa ni mtu mwenye msimamo wa kiimani, sio msimamo wa kishamba, sio msimamo wa kienyeji, sio msimamo wa matamanio, msimamo wa kiimani. Lakini huyo mwenye msimamo bila shaka atakuwa ni alimu bihikmati llahi, atakuwa ni mjuzi kwa hikma ya Allah, kupitia hikma ya Allah. Limadha huwa khuliqa, kwa nini Allah amekuumba wewe? Huyo atakayekuwa na msimamo ambao uko vizuri. Ma sababu wujudu, kwa ni sababu gani wewe uko hapa? Wa ila aina tasir, na mwisho unaelekea wapi? Huyo lazima awe ni mu'min, awe ni mustaqim, awe ni msema kweli pale anaposema ihdina sirata almustaqim. Lazima huyo mtu. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu mwenye kujielewa, kwa nini yuko hapa hivi. Shekhe, unajua wakati mwingine mfano ni sehemu, ni kitu kizuri cha kufundisha mtu. Hivi unataka kuniambie wewe, angalia, tafuta jengo kubwa lote lililojengwa hapo, hivi mwenyewe kalijenga kwa malengo ya hovyo hovyo? Sasa leo Allah akumbe wewe, aumbe mabilioni matilioni ya watu duniani, aumbe ulimwengu unavyoona wewe, aumbe manyota, aumbe mwezi, yani aumbe hivi hivi tu, yani uje tu hapa duniani unywe supu, ulale, uoe, ustarehe, uendeshe gari, udrive, uende Dar es Salaam, uende Amerika, hivi hivi. Sasa huyo ambaye atakuwa na ilmu kwamba haiwezekani nikawepo mimi hapa kwa kuvaa kanzu tu, kwa kula, kwa kulala vizuri, huyo atakuwa ni mu'min mustaqimun alimun bihikmati llahi min khalqihi. Atakuwa huyo ni mwenye msimamo, tena atakuwa ni mtu mjuzi na kwa kujua hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa nini yeye ameumbwa, kwa nini yeye yupo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, sasa hebu tuende tuangalie ma maana al-istiqama. Nini maana ya istiqama? Maana watu tu kila mmoja mimi na msimamo bwana, msimamo, msimamo, kwa na msimamo. Tena wakati mwingine kwenye batili anakwambia niko kwenye msimamo mimi. Al-istiqama, wa kwanza kutafsiri istiqama ni Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, khalifatul ula, khalifa wa kwanza katika Uislamu, akasema al-istiqama, kwamba istiqama, akasema al-istiqama alla tushrika billahi shay'an, ni wewe Muislamu usiwe mshirikina. Maana yake unaposema shirki ni kuomba asiyekuwa Allah, ni kumtegemea asiyekuwa Allah, ni kuabudu asiyekuwa Allah, ni kuamini nyota, ni kuamini mizimu, ni kuamini mabangili, ni kuamini yani unaamini vitu ambavyo khilaf. Istiqama ya kwanza.
Tafsiri ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akasema alla tushrika billahi shay'an, ni wewe usimshirikishe Mungu chochote. Akasema Umar bin Khattab maana ya istiqama, akasema huwa atamassuku bitaa, ni mtu kushikamana na utiifu. Shekhe wa nini? Sio wazee. Utiifu tunaosema ambao min kitabi wa sunna, ule kutoka katika Qur'ani, yani maana yake amekuja maamrisho, acha wewe, koma, acha. Tumeambiwa hili bwana haram, utruk, ndio msimamo huo. Ifal, unafanya, ndio msimamo. Lakini akasema Ibn Rajab, huyu ni mwanachuoni, anasema al-istiqamatu hiya suluku siratul mustaqim, ni mapito katika njia iliyonyoka. Njia ipi hiyo? Tena anasema wa huwa dinul qayyim, ni ndiyo istiqama, ni dini iliyosimama, ni dini iliyonyoka, sio dini ya kubumbabumba. Lakini akasema wayashmilu dhalika fi'lu ta'ati kulluha, na imekusanya hiyo istiqama kufanya maamrisho yote, taa zote. Ukisikia wewe, yani wewe umefanya hivi unafanya. Lakini pia anasema dhahiratun wal batina. Ibn Rajab mwanachuoni mkubwa huyo, yale yanayoonekana na yale yasiyoonekana, maana yale ya nje na ya ndani. Lakini akasema watarkul manhiyati kulluha, ni na kuacha makatazo yote, ndiyo istiqama, yanayoonekana na yasiyoonekana. Yani wewe kama ni mustaqim lazima ushikamane na maamrisho, lakini lazima uwe mbali na makatazo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mwanachuoni huyu akasema pia kwamba istiqama, neno istiqama liko baina, iko katikati ya wale mutashaddiduna, wale ambao wanaleta tashdidi katika dini, lakini baina na wale ambao wao ni ewa Allah, kila kitu sawa, kila kitu sawa. Kwa istiqama iko katikati hapa, haipo kwenye wale ewa Allah, wala haipo kwenye wale ambao wale wenye misimamo ambao wakati mwingine haiwezekani. Anakufa jirani yako, unaambiwa usiende kuzika kwa sababu labda sio Muislamu, kwa sababu labda anapiga maulidi. Sasa misimamo ya namna hiyo haipo katika istiqama. Lakini ile misimamo ya kusali Ijumaa hadi Ijumaa pia haimo humu. Ile misimamo ya kusali Ramadhani haimo humu. Ile misimamo ya kuja kusali Ijumaa saa 8 haimo humu, haimo. Manake ni misimamo ambayo ilo katika i'tidal, katika kitabu wa sunna, katika mafundisho, ndio istiqama. Ayuha al-ikhwatul kiram, ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'an tukufu ametueleza aina ya istiqama, akasema Suratul An'am aya 153, akasema wa anna hadha sirati mustaqima. Qur'an hiyo, kaangalie Suratul An'am kwamba kwa hakika hii sirati ni njia yangu, mustaqima, iliyonyoka. Maana yake haipo kwenye tashdid, haipo kwenye uzembe, ipo kati kwa kati, mustaqima. Njia kama nilivyoeleza istiqama, kushikamana na maamrisho ya kuacha makatazo, mustaqima, iliyonyoka. Lakini fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate vinjia njia, vinjia njia. Leo sisi tuna misiba mikubwa sana katika dini, tuna misiba ya taasisi. Watu tumeshindwa kuelewa nini maana ya taasisi. Taasisi haina tatizo, lakini wewe usiabudu taasisi. Taasisi sio itikadi, taasisi sio imani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo kila mmoja kwamba huyu tablighi, huyu salafu swale, huyu ansari sunna, huyu BAKWATA, huyu na watu wanasimama tena, wakati mwingine haendi kuzika kwa sababu kafa salafu. Huyu anajinasibisha na usalafu, haendi kuzika. Lakini huyu ibadhi haendi kuzika.
Jahala. Huu ni ujinga ambao umeturudisha nyuma, ndugu zangu ni watukufu wa Islam. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anasema kwamba fattabi'uhu, ile njia iliyonyoka hii ambayo ni ya Kiislamu, sio ya Kibakwata, sio ya Kisalafu Jadid, sio ya Kisalafi Swaleh, sio ya Kianswari Suna, sio ya Kiibadhi, sio ya kinani, sio ya kinani. Akasema wala tattabi'u subula, msifate vinjia njia hivi. Taasisi sio taasisi, ni njia za kufanyia. Hii nchi hii huwezi kufanya kazi, lazima ina taasisi. Hii nchi, mfumo wa nchi sema duniani, huwezi ukafanya harakati yote ya kidini, lazima uwe na taasisi. Lakini taasisi hizi ni nembo ya kufanyia kazi. Ikitokea dharura wa kuuliza bana, ni nani amefanya? BAKWATA, kamata huyu, wanaenda kuuliza viongozi wa BAKWATA. Lakini sio itikadi kwamba ile ni tauhidi, kwamba bana kuna swala ya BAKWATA. Haipo swala ya BAKWATA. Kwamba kuna swala ya Answari Sunna, hii haipo. Kwamba kuna swala ya Salafu, haipo. Hakuna swala ya taasisi yoyote, haipo. Sisi tuna Uislamu, ndugu zangu ni watukufu wa Islamu. Tushikamane, tuachane na mambo ambayo yanatuvuruga leo. Tumeshindwa kuendesha chochote. Leo kuna watu wenye taasisi na hii hawasemi wallahi, kwa sababu iko taasisi hawasemi. Wanakutana wananunia namna hii. Allah ameshatukataza, wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabilihi. Hivyo vinjia hivyo vitaasisi mnavyoviamini nyinyi, hivyo viitikadi mlivyo navyo nyinyi, fatafarraqu bikum, vitakutoweni katika njia ambayo Mtume amesema anna hadha sirati wa anna hadha sirati, na hii ndiyo njia yangu mustaqima. Tunataka nini sisi? Iliyonyoka. Lakini tena itakutoa mkifanya hivyo, itatoka katika njia. Dhalikum waswakum bihi, huo ndio usia. Usia amekupeni Allah, amekupeni usia, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, kana jalisan yauman, alikuwa amekaa siku moja, fakhatta khattan, fakhatta khattan, akachora mstari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema zile mistari mustaqim imenyoka. Waqala, akasema hadha sabilullah, hadha sabilullah. Yani alichora mstari mmoja kwanza, akasema ndugu zanguni, hadha, kwamba hii ndiyo njia ya Allah. Njia ipi? Ya Qur'ani wa sunnati Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa khatta haulahu khututan kathira, baada ya hapo akachora tena vimistari vingi tena. Sasa maana baada ya kuchora ule Uislamu vikaja vile vimistari sasa, vile vitaasisi vyetu vile viitikadi vyetu vile vikaja, akavichora. Akasemaje? Akasema waqala, akasema hadhihi subul, hivi ni vinjia, ala wahidi minha shaitan, kila vinjia hivi kuna shaitan, kuna ibilisi. Ndio maana leo kila mmoja amekaa, bwana hawa hawafai wale, liana ibilisi huyu, wale usisali msikitini kwao ibilisi, kwamba swala yangu ndio inasihi ibilisi, kwa sababu ni ibilisi. Usimsalimie yule ibilisi, usiende kumzika yule ibilisi, kwa sababu Mtume alishasema kwamba hivi vinjia hivi vinjia hivi, ukiona mtu anakulingania kuchukia Waislamu, ukiona mtu anakulingania kwamba hivi vitu havifai, hadha ibilisu, huyo ni ibilisi. Kuwa makini Muislamu. Lakini walihadha lamma jaa Sufyan ibn Abdullah ila nabii sallallahu alaihi wasallam yawman wa qala lahu, siku moja alikuja Sufyan huyu mwanakijiji mwenzetu Sufyan. Manake unajua tena bora huyu ni mwanamji. Manake unajua mwanakijiji, usifiri mwanakijiji ni kuvaa kwamba ni yule msukuma aliyevaa kikoi Kaniki. Unaweza kuwa unaishi Gongoni ukaishi ukawa ni mshamba tu. Maana kama unaishi Gongoni wanaadhini uendi kusali. Bana unaishi yani duka liko hapo. Duka liko hapo sokoni hapo, wanatoa adhana ya kwanza siku ya Ijumaa, wewe ndio unakuja, wewe ni mwanakijiji tu. Ni mwanakijiji tu. Sasa huyu mwanakijiji ambaye ni mwanamji alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye Waislamu waliotangulia wao walikuwa hawaishi kwa kubuni. Leo yani kuna mtu anasali kwa kubuni kwa sababu ameona watu wanafanya na yeye anafanya. Sasa huyu Muislamu Sufyan ambaye anaitwa Sufyan ibn Abdillahi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamuuliza, ya Rasulullah, akasema mjumbe wa Allah, kulli, niambie mimi, fil islami, katika Uislamu, qawlan la as'ala, neno ambayo la as'alu, sintouliza kwalo, ahadan, yeyote, ghaira, akasekuwa wewe. Kigogo huyu, kidume huyu. Nauliza swali la kiakili. Akamuuliza Mtume, niambie katika Uislamu neno ambalo sintomuuliza yoyote. Sasa angalia sasa profesa Nabii khairul khalq, mbora wa viumbe, alimjibuje? Alimwambia qul, sema, sema wewe Sufyan ibn Abdullah, sema amantu billahi, nimeamini nani? Allah. Thumma istaqim, kisha nyoka sasa kwenye maamrisho, kwenye makatazo, kwenye swala, swala alfajiri, swala dhuhuri, swala alasri, baadia, kablia. Usiwe na maitikadi ya mizimu, usiwe na mabangili, usitambikie. Amini Mungu. Wewe unakuja kusali unairizi, unakuja kusali unatambikia, mwenye kusali una vyungu, mwenye kusali una nini, una nini, una nini, unakuja kusali. Kwanza qul amantu billahi, ndio uje hapa msikitini mzee. Sema nimemwamini Allah, sina mzimu, sina jini, sina shaitani, sina ibilisi, sina nini, sina nini, sina nyota, sina pete, sivai nguo za rangi, sipigi ramli. Leo watu wanaoa mpaka aende anaoa lini? Nionyeshe hadhi. Huyu anafaa kuoa. Eti anago eti jina, nende kuoa. Alafu nakuja, ndio maana wanaadhini wewe upo tu. Umekaa unauza kwa sababu lasta minhum. Qul amantu billahi, sema nimwamini Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo, nyoka kwenye maamrisho, acha makatazo, jitahadhari na uzinifu, acha riba, acha uzinzi, acha hivi, acha hivi. Kisha bwana mkubwa huyo akaondoka huyo, mashaallah, rijalu dini hawa wanaume. Akasema sasa tuangalie imani ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza imani akasema, laisa al-imanu bitamanni, sio imani bitamani, kwa kusema mimi ni muumini bwana, babu yangu alikuwa Muislamu bwana, anaitwa Ibrahim, wetu wa kadhi, wa shehe wa mkoa. Al-imanu laysa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini ile iliyokita ndani ya nafsi shekhe, lakini matendo yako yakaonyesha kwamba wewe ni muumini, wewe ni Muislamu. Yani wanaadhini usali useme wewe ni Muislamu. Yani watu wanafunga wewe ufunga unasema wewe ni Muislamu. Wewe unakula riba unasema wewe ni Muislamu. Wewe tapeli unasema wewe ni Muislamu. Unasema wasaddaqahu al-amal, na matendo yakasadikisha. Mtume akaendelea kusema wa inna qauman, wako watu, hakika kuna baadhi ya watu gharratuhumul amaniyi, walishadanganywa na matamanio yao, wanasema inshallah inshallah, amin amin ya rabbil alamin. Wakiomba imama amin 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 ya rabbil alamin. Gharatuhumul amaniyi, inawadanganya kwamba wao hawana juhudi yoyote. Waqalu, na wanasema nahnu nuhsinu dhanna billah, sisi bwana tuna dhana nzuri na Allah bwana. Allah na watu wataingia peponi kwa rehema zake bwana. Wewe utaabudu utaweza bwana? Nahnu, wanasema sisi tuna dhana nzuri na Allah. Allah sio dhalim, atatuhurumia tu. Hawasali, hawafungi, hawatoi zaka, hawatoi sadaka, hawasaidii chochote. Kisha Wa kharaju min ad-dunya, kisha malakul maut yakawaijia. Wako maneno yao yale yale. Unaona bana? Wa kharaju min ad-dunya wa hasanatu lahum la hasanatu, hawana wema tahili. Wao wamesha kusema tu. Tutasoma bwana Qur'an. Mashehe zetu bwana. Imamu tutamfuata imamu bwana. Wakatoka katika dunia hawana jema hata hili, hata moja. Wakadhabu, wao wakawa ni waongo tu, walikadhibisha maamrisho. Lau ahsanu dhanna, laiti wangekuwa wao wana dhana nzuri na Allah, la ahsanu al-amal, wangefanya matendo mazuri shekhe. Wangekuwa wanawahi misikitini, wangekuwa wanasali, wangekuwa wanasali alfajir, wangekuwa wanasali dhuhur, wangekuwa wanasali al-asr, maghrib, isha, qablia, baadia, wangesoma Qur'an, wangeenda hospitali kuona wagonjwa, wangesaidia maskini, wangesaidia mayatima, wangekuwa kwamba wao ni wa kweli. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajibu lakum innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwa albarru alkarim. Wa bihi nasta'inu umuru dunya wal akhir wassalatu wassalam ala rasulillahi man la nabiyya ba'dahu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo inazungumzia kwamba istiqama, Sheikh, manake alistiqamatu fi awamirillah, alistiqamatu fi tarki nawahillah, alistiqamatu fi mutaba'ati rasul sallallahu alaihi wasallam, alistiqamatu fi mutaba'ati salafu salih. Msimamo katika maamrisho Sheikh, kufuata maamrisho, msimamo katika kuacha makatazo, msimamo katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimamo katika kuwaiga wale wanachuoni ambao wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata mienendo yao. Huo ndio msimamo unaomaanishwa hapa katika hotuba ya leo. Usije ukatoka hapo unatoka na msimamo, mimi na msimamo, wakati huna msimamo. Msimamo ni huo. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, akamwangalia kwenye kidevu chake pana mvi, akamwambia araka shibta ya Rasulullah, na kuona ewe Rasul unazeeka sasa Sheikh, mvi zinakuja. Mpaka amechungulia kuna udevu kwenye mvi kwenye udevu. Akamwambiaje Mtume? Akamwambia shayabatni Hudun wa akhawatuha, yani nimezeheshwa na suratu Hud na ndugu zake na zile sura zote zinazungumzia mambo ya kiyama. Wenzako wanazeeka, wewe unazeeka kwa kuwaza pesa, kuwaza mathna, kuwaza shule international. Unazeeka wewe, unachoka, yani umekaa kama vile unalia kwa uzee, unawaza vitu ambavyo wewe hopeless. Hopeless. Mtume anasema shayabatni, nimezeheshwa, nimeota mvi kwa sababu ya suratu Hud, yaliyomo ndani ya suratu Hud wa akhawatuha, suratul Waqia, Al-Qari'a. Nazeeka, napata mvi. Leo unazeeka, unazeeshwa na misukosuko ya mkeo wewe, unazeeshwa na misukosuko ya maisha. Na kwa nini suratu Hud imzeeshe? Kuna aya moja inasema, aya 112 inasema fastaqim kama umirta. Allah anamwamrisha Mtume kwamba kaa imara, simama, nyoka, kuwa na istiqama kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Sio istiqama za kubunibuni, istiqama maslahi, istiqama ujinga, zipo hizo. Istiqama maisha. Yani mtu anaanzisha msimamo ili apate kakundi, kampe hela za ugali, za dona. Fastaqim kama umirta, simama kama ulivyoamrishwa Mtume. Waman taba ma'ak, na wale ambao wako nao wewe, mimi na wewe. Waman taba ma'ak, na wale ambao wako na wewe. Staqim, kuweni imara, nyoka kwenye msimamo, kwenye dini, acheni ujanja ujanja. Sasa wala tatghau innahu inna bima ta'maluna basir. Tena anasema wala tatghau, wewe usifanye tughati, usikengeuke, kwa sababu yale ambayo mnayoyafanya, wanayoyafanya basir, Allah anayaona. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaota mvi, Kwa sababu ya anawaza. Sheikh, unajua kiyama hatari Sheikh. Kiyama hamna uswahili. Kiyama hamna ndugu, hamna pesa, hamna mjuano, hamna yauma la bai'u fihi wala khulla, si kwamba hakuna biashara wala ndugu wala shafa wala uombezi, hakuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazeeka na utamvi. Fantabihu ayuha alikhwa, zingatia, zinduka wewe ndugu yangu, kwa sababu hali ni ya hatari sana. Wewe ndugu zangu, muda wa hutuba umeisha. Istiqama ni hutuba ndefu na nyeti na yenye kufundisha watu, kama tungekuwa tunasikiliza biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika. Ndugu zangu, tuwe na msimamo wa dini kuanzia nafsi zetu, familia zetu, jamii yetu. Ndugu zangu, jamii yetu haina dini, tumeisahau jamii yetu. Ndugu zangu, nenda Malolo tu hapo tu, Malolo hapo, watu hawajui kusoma Qur'an. Watu mna hela, watu mna maduka, mna magari, mna mapikipiki, wapo hapa. Na amrishwa Mtume, fastakim kama umirta. Warithi wa Mtume wako wapi? Wanachuoni wako wapi? Wanachuoni wenyewe wameingia kwenye hela, kwenye pesa. Wanachuoni, fastakim kama umirta, fikisheni dini ndugu zangu. Leo dini imekuwa ni ya fashion. Malolo tu pale, nenda Malolo kesho, wao sio watu, yani na mguu unafika pale, watu hawajui Qur'ani. Kasikilize hutuba za Malolo, nenda kasikilize. Kasikilize. Nenda Kipalapala pale, manispaa hiyo, nenda kasikilize. Lakini wewe tayari una majumba matatu, una majumba manne, una majumba matano, una magari sita, una wake wanne, una watoto 20 wanasoma international school wapo, lakini dini ya Allah inahangaika. Na Mtume na Allah alishasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, amesema dinakum, dini yenu. Hakusema usali wewe tu, dinakum, hakusema dinaka, dinakum, dini yenu nyinyi. Ndugu zanguni, wallahi tutakuja tuulizwe sisi. Wanachuoni mtaulizwa nyinyi, matajiri mtaulizwa nyinyi, nyinyi malofa mtaulizwa na nyinyi na ulofa wenu mtaulizwa. Kwani mlikuwa malofa? Mtaulizwa mashekhe, mtaulizwa ndugu zangu. Dini sasa inaelekea ukingoni ndugu zangu. Istikama iko wapi sasa? Istikama iko wapi mashekhe? Fastaqim kama umirta, naambiwa Mtume simama kama ulivyoamrisha. Tena ingine asema walinganie kama ulivyoamrishwa, usifate matamanio. Leo mashekhe, leo walimu, ustadhi, tunafuata kamati za misikiti ndio zinatuamrisha, hata kama ziko kwenye batili tu. Mashekhe wapo, wanatisi, wanalipwa mishahara, wanaogopa, hawana imani, imani hazipo shekhe. Na akisema kweli anatolewa, anayumba. Akisema nyoke hivi, yule anayemlipa na kula riba amwambie tena sasa riba haramu, ampi tena, anakwambia nitakupaje riba bwana. Fastaqim kama umirta. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wallahi mimi nakwambieni maneno haya yasikilizeni, mnafanyie kazi. Dini sasa inaenda ukomoni, tutabakia majina. Zile zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizosema ndio hizi sasa. Yani watu tumebakia kanzu, vibarakashia, Ijumaa, Ramadhani, ndio tulivyobakia ndugu zangu. Wa hadha wasallu wasallim ala imamil mursalin wa qaidil ghuril muhajjalin, faqad amarakumullahu ta'ala bisalatu wassalamu alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fid din wal afiyata fil jasad wa barakata fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa hawwin alayna fi sakarati al-maut wan najat minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma akfina bihalalik an haramik wa aghnina fadlika man siwak. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad, wa na'udhu bika minan nar wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad ya arhamar rahimin. Allahumma inna du'afa faqawina, Allahumma inna adilla fa'izana, Allahumma inna fuqara faghnina, Allahumma ansur ahlu Tabora wa abnai ahlu Tabora wa abnai abnai ahlu Tabora. Allahumma ansur ahlu hadha almasjid, Allahumma ansur shuyukh, Allahumma ansur al-asatidha wa jamil muslimin wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus salah.